Naam. Ukipewa opportunity ya kuishi nchi yoyote duniani at this particular time, what country would that be?
Mm. Mm. South Africa.
Why?
I like the vibe. It feels like it's my vibe. Yeah, kuanzia wananchi, hali ya hewa, ardhi, the places, restaurants, the Asante.
Hata unafanania kule.
Sasa kwa nini umeniuliza wakati jibu unalo?
Ngozi yako nini kule inaweza ikafaa. Huku unateseka sana.
Acha bwana.
Jua hii.
Siteseki, lakini ni hivyo tu kwamba yani
Ndio imetokea
Imetokea tu.
ewa,
yani.
Imetokea tu.
Ndio
hivyo.
Unajua chukua hiyo kama mtu wa Marekani si Marekani sema basi tu.
imetokea yani. Ndio imetokea.
Ah, ah, Marekani ah ah.
Ndio bongo bahati mbaya.
Sasa fikiri huyo angekuwa kweli kweli ma essay na yale mabaridi baridi si ungekuwaje wallahi.
Hivi wewe ana shida gani huyu?
Hapana, Sepenga sasa mimi nakuona unako sasa
Angeiva zaidi. Ah, sasa wewe uone. Eh bwana, ujue leo ujue nimembanyiwa bongo mmewekeza sana kwenye umbea.
Ah,
Ujue nilikuwa leo naangalia angalia kwenye blog za Kenya wapi si wapi hapa nini.
eh, wacha.
Zari anasema nyiwa bongo mmewekeza sana kwenye umbea. Hadi kuna afu si mwigizaji wewe.
Eh,
Anasema kuna ile kama zile si Young and Famous hamstahili mbongo wote kuwepo.
eh.
Kweli kweli wabongo hamfai kuwepo.
Kwa sababu gani? Wakati ni awa kwani kwa hiyo yeye angejuaje hatujajazana kwenye umbea kama yeye mwenyewe afuatilie huo umbea?
Mmewekeza sana kwenye umbea. Aha.
Tuendeni serious.
Eh.
Ye mwenyewe mbea.
Kama ufuatilie mambo huwezi kujua, ina maana basi na wewe unafuatilia mambo, ndio maana unajua.
Na sisi tumemsaidia saidia kwenda kidogo lakini Na tumemsaidia saidia kidogo.
Utasemaje kwamba sisi wabongo ni wambea? Ah, umbea suna pia pambe. Go fresh.
Hatujamsaidia saidia kidogo kumpeleka duniani huko.
Kufanyaje?
Kwa sababu alivyokuja hapa kidogo ndo oya oya.
Ah, siwezi kujua. Mimi siwezi kujua hayo mambo kwa kweli.
Ah, unaona wewe ufuatilie bwana.
True. Hawezi kujua, unamhukumu bure.
Ah, naona bwana afuatilie bwana.
Sio mambo yangu.
Unamhukumu bure.
Ah,
Project.